Tunavyoshindwa kukutana kwenye kikundi chetu cha vikoba, je, hizi hela tutazipataje za mkopo?
Hakuna cha mweka hazina kuzingua wala shughuli yote kusitishwa. Tuko pamoja na mikopo iko pale pale.
Sawa. Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Sawa.
Sasa hivi hali ya maisha ngumu sana sasa. Wewe si unaona hali ya hewa sasa hivi mambo hayaeleweki.
Hayaeleweki vipi?
Wewe si unaona mwenyewe mambo yetu kibao yanafeli.
Guys,
Kama nini?
Wewe si ngumu sana yani.
mbona mna wasiwasi sana?
Mambo yamekuwa magumu.
Acheni kuwa na wasiwasi.
Kama
Mpango mzima wa shughuli za kikundi kiulaini, bila mashaka popote. Tulipo tushanyumbuliwa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko
tuko pamoja.
Pamoja. Pamoja.
Pamoja.
pamoja.
Hela zenyewe tulikuwa tunategemea ndo hizo, hata leo hatujakaa kikao.
Jamani, msiwaze sana kuhusu swala la kupata mikopo na pesa za kikundi. Siku hizi mambo yamebadilika na ni rahisi sana na salama. Tuko pamoja. Tuko
Pamoja.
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 Yes. Pamoja we can. Sawa?
Sawa.
Okay.
Asante Shula.
You're welcome, boss. Tuko pamoja.
Pamoja na wengine ambao wanafuatilia uzinduzi huu kwenye mitandao ya kidijitali, yani Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Tunawashukuru sana kwa sababu tunajua mmeacha shughuli zenu muhimu kuja kujumuika na sisi. Sasa uzinduzi wa akaunti hii ambayo tunaizindua leo ni ushirikiano wa NMB pamoja na kampuni ya Satif ambayo ni Savings at the Frontier. Na hii ni katika kutoa huduma ya kipekee kabisa kwa maelfu ya vikundi kwa namna ya kuweka pamoja na kukopa hapa nchini. Sasa leo tunazindua bidhaa hii kubwa ya matumizi ya kidijitali na mbadala katika utoaji wa huduma za kibenki hususan kwa vikundi, na vikundi hivi ni vya kijamii kwa maana ya kuweka akiba pamoja na kukopa. Sasa ni matumaini yetu kwamba bidhaa hii muhimu ya pamoja itakuwa yenye manufaa makubwa sana kwa Watanzania. Sasa bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mwenzangu, na mwenzangu huyu leo nimtaje jina, anaitwa Bizuena Yusuf Mohamed almaarufu kama Shishi Baby, lakini almaarufu zaidi kama Shilole. Shilole, karibu sana.
Okay. Thank you so much, Mr. Omali. Kama nilivyosema awali, NMB tuko pamoja na tuko pamoja kweli. Napenda kumkaribisha afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara ndogo ndogo na kati wa NMB Bwana Philbert Mponzi aseme maneno machache kuhusu Pamoja Account. By the way, we are good, eh? Karibu sana Mr. Mponzi.
Yeah. Kaimu Mkurugenzi Mtendaji Madam Ruth, management team ambao wako mahali hapa, wafanyakazi wote wenzangu, wageni waalikwa, lakini pia Wale ambao mnatufuatilia katika mitandao ya jamii pamoja na kidijitali, habari za asubuhi. Yeah. Ndugu wageni waalikwa pamoja na Watanzania wote ambao mnatufuatilia leo kupitia mitandao ya jamii na dijitali. Hivi punde kaimu mkurugenzi wetu mtendaji kwa kushirikiana na SATEF watakuwa wanazindua NMB Pamoja. Hii NMB Pamoja imekuja maalum kwa sababu ya vikundi vilivyo rasmi na vile visivyo rasmi. Kwa kupitia hii NMB Pamoja itawezesha Watanzania walioko katika vikundi kufungua akaunti zao kupitia kwenye simu ya mkononi. Kwa hiyo ukiwa na NMB Pamoja hautahitajika kwenda kutembelea matawi yetu ili uweze kufungua akaunti ya kikundi. Utaweza kufungua akaunti ya kikundi pale pale ulipo, ikiwa ni nyumbani kwako, ikiwa katika biashara yako, ikiwa mtaani kwako, utaweza kufungua hii akaunti kwa kupitia simu yako ya mkononi. Utahitaji tu kuwa na kitambulisho cha NIDA ili uweze kufanya hivyo, na hii akaunti itaanza kufanya kazi papo hapo. Na ukisha kufungua hii akaunti, hii NMB Pamoja, kutokana na teknolojia yake, kwa sababu sasa hivi tunakwenda zaidi kidijitali, basi wale viongozi watakuwa na uwezo wa kuwaongeza wanachama kwenye hii akaunti. Utawaongeza wanachama na utawaongeza pia hao wanachama kwa kupitia tena hiyo hiyo simu ya mkononi. Kwa hiyo huna haja ya kwenda kutembelea matawi yetu. Kwa hiyo kila kitu utakifanya pale pale ulipo. Lakini pia zaidi, wanachama wakishaongezwa katika hii akaunti ambayo ni ya kikundi NMB Pamoja, wanachama wataweza pia kuchanga pia michango yao kwa njia pia ya kidijitali. Kwa kupitia simu zao wataweza kuchanga michango, kuhamisha pesa kutoka katika mitandao, akaunti za mitandao ya simu kuingiza kwenye akaunti yao ya kikundi. Wataweza kuhamisha fedha kutoka kwenye akaunti hii ya NMB Pamoja kidijitali pia kwa ajili ya kuwapatia pesa labda wanachama waliopo katika hiyo akaunti ya kikundi. Kwa hiyo kiukweli benki ya NMB inakuja kabisa kifua mbele, kwa sababu tumekuwa kinara katika ubunifu, na hii tena inathibitisha kwa sababu huduma hii inakuja na vitu tena vingi vya ziada ambavyo vinawezesha vile vikundi vya kijamii, vikundi vilivyopo sehemu mbalimbali, vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana kuweza kufanya hii miamala ya kifedha na kufungua akaunti na kuweza kupeana mikopo bila kuwa na ulazima wa kutembelea benki. Yote unaifanya kupitia simu yako ya mkononi. Lakini pia kwa ajili ya uwazi, wanachama wote walioingia katika NMB Pamoja ambao wameingizwa na viongozi wao kupitia simu ya mkononi wataweza pia kuangalia taarifa za akaunti pia kupitia simu zao za mkononi. Kwa hiyo wanaweza wakaingia wakaona taarifa. Kwa hiyo bila tena kukutana kwenye mikutano wala bila kwenda kutembelea matawi ya benki. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana. Tunajivunia sana benki ya NMB inavyoendelea kuwajali wananchi wa Tanzania na kuendelea kuwapa huduma za namna hii. Tunategemea huduma hii pia itaongeza watu wengi, wamama waliopo kule vijijini kabisa, kwa sababu sisi tuna matawi nchi nzima tumeenea. Kwa hiyo pia wataendelea kufurahia huduma zetu, wataendelea kufungua kuingia katika hii NMB Pamoja na kuweza kufurahia hizi huduma bila kuwa na mahangaiko au bila kwenda kusafiri na kwenda mbali kwenye sehemu ambapo kuna matawi. Lakini kubwa jingine ambalo ni linakuaga mara nyingi ni changamoto kwenye akaunti za vikundi ni kwa lugha ya Kiingereza wanasema reconciliation, kwamba inabidi watu wakichanga hela inabidi ujue nani amechanga na nini, labda itabidi muulizane. Lakini kwa kupitia huduma hii ambayo inaletwa na NMB, Taarifa ya fedha ambayo kila mwanachama ataweza kuiona itakuwa inatoa taarifa za kutosha za michango iliyotolewa, lakini pia itaonyesha na majina kwamba pesa kiasi gani imetolewa na mwanachama gani. Kwa hiyo hii itawapunguzia wateja wetu ile adha wakiwa kwenye kikundi ya kufanya reconciliation na kuhakikisha mahesabu. Baada ya kusema hayo, nizungumze kwamba ili uweze kujiunga sasa na NMB Pamoja utatakiwa kupiga nyota 150 nyota 68 alama ya reli, alafu utafuata maelekezo, basi unaweza ukafurahia huduma hii ya NMB Pamoja. Na la mwisho, huduma hii kwa kuangalia wale wateja ili kuweza kuwasaidia kuhakikisha Watanzania wengi wale wenye kipato cha chini walioko vijijini, tumeona pia tusiweke gharama za zile gharama za akaunti za mwezi. Kwa hiyo hii akaunti haitakuwa na gharama za kila mwezi za kuendesha akaunti, lakini pia tutaipa kwa zile akiba ambazo zitawekwa na wanakikundi katika hii akaunti ya NMB Pamoja, benki italipa riba nzuri ili waweze kufurahia akiba yao. Kwa haya maneno machache, labda nichukue nafasi hii kwa heshima kabisa nimkaribishe Madam Ruth ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa benki ya NMB. Karibu Madam Ruth.
Afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara ndogo na za kati wa benki ya NMB Philbert Mponzi, management yote ya benki ya NMB mlioko mahali hapa, lakini najua wengine pia wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, wakuu wa idara mbalimbali wote mlioko mahali hapa, wawakilishi wa vyombo vya habari, wafanyakazi wenzangu wote wa benki ya NMB, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mimi napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote mliojumuika pamoja nasi mahali hapa, lakini pia kama nilivyosema na wengine wote ambao wamejumuika pamoja nasi kwa njia ya mtandao kwa ajili ya kushuhudia shughuli yetu ya leo ambayo ni ya muhimu sana. Asanteni sana. Naamini kwamba wote mko wazima. Nimefurahi kuona baadhi yenu hapa na nimeona kwamba mnaendelea vizuri. Wengi hatujaonana muda mrefu kwa sababu mnafanyia kazi nyumbani, lakini leo tumeona hapa na tumefurahi sana. Lakini na imani hata wale mlioko kwenye mitandao mko vizuri, mnaendelea vizuri na mna afya njema. Sasa mimi naomba kuchukua nafasi hii kushukuru sana, hasa kuzungumza mahali hapa katika hafla hii ya NMB, lakini pia hafla ambayo tuko pamoja na washirika wetu ambao ni Savings at the Frontier, yani SATIF. Lakini pia hii shughuli ni muhimu sana katika historia ya sekta ya fedha nchini. Kwa niaba ya benki ya NMB, napenda tena kuelezea furaha yangu kwamba kwa mara nyingine benki ya NMB tunaweka alama nyingine ya ubunifu wa hali ya juu kabisa katika kutengeneza bidhaa ambayo ni rafiki kwa vikundi vya kijamii nchini, ambayo pia inaleta suluhisho kwa changamoto mbalimbali ambazo zilikuwepo kwenye makundi haya. Leo ni siku ya furaha kama nilivyosema, sio tu kwa NMB, kwa SATIF na washirika wetu, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tunazindua rasmi kabisa hii kampeni kubwa ya matumizi ya dijitali katika utoaji wa huduma za kibenki kwa vikundi vya kijamii. Huduma hii ambayo tunaizindua leo ni maalum kabisa kwa ajili ya vikundi vya kijamii, vikundi vya kuweka akiba na vikundi vya kukopa vyote vilivyoko nchini. Kwa ushirikiano na wenzetu wa SATIF, tunakusudia kuvifikia vikundi zaidi ya 28,000 Tanzania nzima. Na hii ina maana ni pamoja na wanachama wao ambao wengine wapo kwenye mfumo rasmi wa kifedha, lakini wengine hawako tayari katika mfumo rasmi wa kifedha. Kwa hiyo sisi tunawaunganisha sasa na kuwaleta katika mfumo rasmi wa huduma za kifedha nchini. Mfumo huu mpya kwa kweli utatoa nafasi kwa vikundi vya kuweka na kukopa pamoja na wanachama wao, kama Philbert alivyosema, kutumia huduma za kidijitali za NMB ambazo zitawawezesha kufungua akaunti wao wenyewe binafsi, Lakini pia kufungua akaunti za vikundi na pia kuweza kuzihudumia hizi akaunti kwa kutumia tu simu zao za mkononi. Kwa hiyo njia hii itavifanya vikundi hivi vyote kukidhi mahitaji ya wanachama bila kulazimika kukutana au kwenda katika matawi ya benki, na hivyo basi kuokoa muda, au sio? Unaokoa muda, lakini pia kutunza fedha kwa njia ambayo ni salama, njia ya uhakika na ambayo ni ya uwazi zaidi. Nadhani wengi mnajua kwamba kwenye vikundi saa nyingine kuna kuwaga na matatizo sana, uwazi, trust na ule uwazi ni nini? Unakuwa ni mgumu, yani watu wanakuwa hawaaminiani wakati mwingine. Lakini sasa kama alivyosema Philbert, yani wewe ukipiga tu nyota 150 nyota 68 alama ya reli, unaona kabisa hela iliyoingia hii hapa, kikundi chetu kina hela ngapi, kumbe kimefikisha shilingi ngapi wakati huu, wakati wowote, popote ulipo. Ushirikiano huu ni maboresho ya huduma ya NMB Pamoja Account. Hii account tulikuwa nayo, lakini hii akaunti ni mahususi kwa ajili ya vyama vya kuweka na kukopa vijijini, vyama vya kijamii vya akiba, benki za kijamii za vijijini, yani vikoba ambayo ni maarufu sana hapa Tanzania, vikundi vya kijamii vya akiba, mashirika mbalimbali ya kijamii, lakini pia hata makundi ya familia. Kuna familia zimeweka vikundi na vinakopeshana, vinaweka akiba. Lakini pia marafiki mbalimbali, watu wamesoma pamoja, wana vikundi vyao, wanachangishana na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sasa NMB itayaunganisha makundi haya yote katika benki ambayo ina mtandao mpana zaidi na benki kubwa zaidi nchini Tanzania, yani benki ya NMB. Sasa katika hafla hii kwa kweli sisi hatutoi ujumbe kwa wateja wetu tu, lakini tunatoa ujumbe kwa Watanzania wote kujiunga na benki ya NMB na kuanza kufurahia huduma hii muhimu na huduma nyingine nyingi zaidi ambazo zinatolewa na benki ya NMB. Lengo letu kubwa ni kuendelea kuziba pengo lililopo kati ya taasisi za fedha na makundi yasiyo rasmi ya kuweka na kukopa kwa kuyasogezea huduma za kibenki karibu yao. Kama alivyosema Philbert, jamani, huduma hii ni nafuu. Actually transaction fees ni free, inapatikana kila mahali kwa urahisi, kila wakati kwa kutumia tu simu yako ya mkononi. Huduma hii ni sehemu ya mkakati wa benki ya NMB kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma za kibenki kwa watu wengi zaidi, kwa Watanzania wengi zaidi na popote walipo. Na mimi kwa kweli ni matumaini yangu kwamba huduma hii italeta matokeo chanya katika kuimarisha sekta ya kifedha Tanzania. Aidha, ushirikiano kati ya benki ya NMB na Satif unarahisisha upatikanaji wa huduma za kibenki kwa vikundi kama nilivyosema, na kuhakikisha usalama wa fedha zao, huku ikipunguza ulazima wa mikusanyiko na hasa katika kipindi hichi cha janga la virusi vya corona, yani COVID-19. Mwisho kabisa, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanachama wa vikundi mbalimbali vilivyo rasmi na visivyo rasmi, kwanza kufungua akaunti ya pamoja, lakini pia ili kuweza kunufaika na huduma bora za kibenki kama tulivyozielezea. Shughuli na miamala ya kikundi inasonga mahali popote. NMB karibu yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana. Na sasa niko tayari kuzindua rasmi bidhaa yetu hii ya NMB Pamoja Account. Asanteni sana.
Tunashukuru sana Madam Ruth, kaimu mkurugenzi mtendaji wa NMB. Sasa tunakwenda kwenye uzinduzi na nimkaribishe tena kaimu mtendaji, kaimu MD Madam Ruth Zaipuna, Bwana Philbert Mponzi, tupate vile vile na mteja wetu mmoja mama yetu Zaina Mikidadi ajumuike nasi kwenye uzinduzi huo, na baada ya uzinduzi tutapata picha hapo hapo.
Mwenyekiti leo sijui itakuwaje, kila mtu yuko mishe zake. Usijali, tuko pamoja. Sandra, Oma, Salejo, Mameta sokoni, mzee Osho kenda shambani. Tuko pamoja. Sasa kikao haiwezekani, michango inakuwaje? Tulia, tuko pamoja. Hata benki lazima mwendo wa sasa. Hapana na kauli mbiu yetu, tuko pamoja.
Afu video baadaye.
Mwenyekiti leo sijui itakuwaje, kila mtu yuko mishe zake. Usijali, tuko pamoja. Sandra, Oma, Salejo, Mameta sokoni.
Naomba tuwakaribishe na wakurugenzi wengine, Bwana Wakonai wajumuike kwenye picha na Bwana Baragomwa. Tunawashukuru sana. Tukiwa tunaendelea na shughuli yetu sasa, tumeona shughuli imezinduliwa, lakini je, huduma hii inafanyaje kazi? Kwa hiyo kinachofuata sasa, tuspendi dakika 2-3 tuangalie video ambayo inaelezea vizuri kabisa kwamba huduma hii ya Tuko Pamoja inafanyaje kazi. Naomba tupate video. Asante. Asanteni. Sasa tumeona bidhaa inavyofanya kazi. Sasa imefika muda wa kwenda kwa mtumiaji wa bidhaa hii ya Tuko Pamoja. Naomba sasa tupate ushuhuda kutoka kwa mteja wetu Bi Zaina Mikdadi, ambaye amekuwa yeye ni mwanakikundi na ni mmoja wa wateja wetu, aje atuelezee namna gani anatumia bidhaa hii na namna gani inamnufaisha. Bi Zaina, karibu sana.
Habari ya asubuhi mabibi na mabwana. Naitwa Zaina Mikidadi, ni mwanachama kutoka katika vikoba vya Buta, vikoba endelevu. Sisi ni wanachama ambao tunadili na vikundi vya kijamii. Tumekuwa tukiwahamasisha wanachama katika vikundi mbalimbali kwa sababu taasisi yetu ina vikundi zaidi ya 250 ambavyo vilikuwa vikitumia Pamoja akaunti kutoka NMB. Sasa tunapenda kuipongeza NMB kwa kuiboresha huduma hii kupitia simu za mkononi, kwa sababu hapo awali kuna baadhi ya vikundi ambavyo viko nje ya mji vilikuwa vinashindwa kupata huduma hii kutokana na matawi kuwa mbali. Lakini kwa hili walilolifanya NMB, napenda kuwapongeza kwa hali ya juu, kwani vikundi vyetu vyote kwa 100% vitaweza kuipata hii huduma na kuhifadhi pesa zao mahali salama.
Natoa shukrani za dhati kwa NMB kwa ubunifu wa hali ya juu, kwani utatuwezesha kuondoa gharama za kutoka sehemu moja kwenda nyingine kufanya miamala kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Pia itatupatia uaminifu katika masuala yetu ya kifedha kwa sababu ni huduma ambayo iko wazi kwa kila mwanachama. Natoa shukrani zangu za dhati na asanteni sana kabineti nzima ya NMB, tuko pamoja.
Tuko pamoja. Sasa kwa kumalizia kabisa, naomba sasa nimkaribishe Bwana Alois Maro ambaye ni mkuu wa idara ya bidhaa hapa NMB atupe mawili matatu na kutufungia rasmi hafla hii leo. Alois, karibu sana.
Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa NMB Ruth Zaipuna, Afisa Mkuu wa Wateja Binafsi na Biashara Ndogo na Zakati Philbert Mponzi, Afisa Mkuu wa Wateja Wakubwa Alfred Shayo, Kaimu Mkuu wa Rasilimali Watu Emmanuel Akonai, Kaimu Mkuu wa Fedha Benedicto Baragomwa, wafanyakazi wenzangu, wawakilishi kutoka kwa vyombo vya habari, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Napenda kutoa shukran za dhati. Leo mumeweza kuwa na sisi kuzindua hii Pamoja Account. NMB tunahakikisha wateja wetu wanaweza kufanya miamala na biashara bila kukutana ana kwa ana au kutembelea matawi. Tuko pamoja. Asanteni.
Tuko pamoja. Asante sana Alois Maro. Sasa naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha wote hapa mbele tupate picha ya pamoja. Tuzingatie social distancing. Kwa hiyo naomba tupate picha ya kumbukumbu hapa mbele. Wapiga picha watatuongoza Bwana Siame, na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza kabisa shughuli yetu. Asanteni.
Mwenyekiti leo sijui itakuwaje, kila mtu yuko mishe.